Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, kuna msemo wanasema mwana kulifind mwana kuliget, yaani kuna baadhi ya vitu ukivifanya basi unaweza ukajikuta unajipeleka sehemu ambayo sio, sehemu ambayo unaweza ukakosa kabisa mtu wa kukusaidia, na sehemu ambayo pia kama ni utani basi huo utani unaweza ukaenda kukucost iwapo kama hautakuwa makini sana na huo utani ambao wewe utakuwa umeamua kufanya. Na hili limekuwa ni gumzo na ni moja kati ya mambo ambayo yamejitokeza muda mfupi uliopita mara baada ya Mwijaku kutamka maneno ambayo watu wametafasiri kama maneno mazito kwa upande wao. Nadhani pia mwana HAS_BILLION unaweza pia na wewe ukajiuliza na ukatuambia kwa upande wako wewe hili unalichukuliaje? By the way, kwa upande wa Mwijaku ametumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akaposti na then baadaye akaandika ujumbe ambao umetafasiriwa vibaya. Nadhani kwenye komenti zote ambazo amewahi kuzipata, basi huu ujumbe ndio ujumbe ambao una komenti nyingi kuliko jumbe zozote. Na kuthibitisha pia hivyo, kuna post ambayo ina masaa 14 kwa Mwijaku ina komenti 58. Kuna post ambayo ina masaa 13 ina komenti 93. Kuna posti ina masaa 5 ina komenti 18. Kuna posti ina masaa 5 ina komenti 6. Lakini hii ni posti yenye masaa 5 ina komenti 712. Unaweza ukaona mwana HAS_BILLION fika kabisa, unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo watu hawajaridhishwa na kile ambacho kimejitokeza. Mwijaku ameandika ujumbe ambao ulikuwa ni kwa njia ya picha na ukawa unasomeka kama ifuatavyo. Mimi naomba nikusomee kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa ameandika. Ameandika, kelele zote kumbe jamaa yetu mgonjwa kaungua, da pole sana, achana na pombe, zingatia dawa, utaishi zaidi. Na rangi yako hiyo sasa, da CD4 zikishuka, sijui itakuwaje. Noma. Kelele zote kumbe jamaa yetu ni mgonjwa kaungua, da pole sana ndugu yetu, acha pombe, zingatia dawa, utaishi zaidi. Na rangi yako sasa hiyo, CD4 hizi ndo zitashuka. I don't know. Mwana HAS_BILLION, ujumbe huu umewakereketa wa Tanzania, wana HAS_BILLION, watu wa Kenya. Nikikusomea comment ambazo nimezipata hapa, kiukweli kabisa comment zimekuwa ni nyingi, lakini kabla sijakusomea hizi comment, naomba nikusomee pia caption ambayo Mwijaku aliiweka. Yani alisindikiza mara baada huu ujumbe akasema, yes let me do this first, alafu then endelee na kile ambacho unakiona. Aliandika hivi: kwa taarifa hiyo nitakuwa mnyenyekevu kwako. Da. Kwa taarifa hiyo nitakuwa mnyenyekevu kwako. Da. Maana hatujui siku wala saa. Kwa taarifa hiyo mimi nitakuwa mnyenyekevu kwako, maana hatujui siku wala saa. Da. Ni ujumbe ambao Mwijaku ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini pia ni ujumbe ambao umeweza kuleta kashikashi sana kwa watu ambao walikuwa wanasikiliza. Nadhani pia mwana HAS_BILLION ambaye ameipata time ya kuweza kusikiliza, I guess you know this, wewe ni sehemu ya watu ambao pia atakuwa ameipata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho amekiandika. Sasa nimemalizana na post ya Mwijaku, nikamalizana pia na caption ya Mwijaku. Naomba nianze kwenye comment section usikie watu wamekerwa vipi na wanazungumza vipi kulingana hiki ambacho ameweza kukiandika. Kwanza kabisa nitaanza na comment ya Baby Nina ambaye amejitokeza akaandika hivi: huo ni udhalilishaji na sio mpira. Wewe kwani unaijua hatima yako? Ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye comment ya Baby Nina. Ikabidi pia na mimi nisogeze kama ambavyo pia nimeweza kuipokea bwana HAS_BILLION, and I guess pia wewe ni sehemu ya watu ambao wamesikia, and that is what it is. Kutoka kwenye comment ya Yanga_Sports Club_TBT. Sasa inawezekana ikawa ni ya Tabata ama TBT as well, kama ambavyo pia wao wameandika. Yeye amekuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: nchi hii Manara ni mmoja tu na Manara huwa hapaniki. Wewe ushaanza kutaja mambo ya rangi yake, mara CD4 inahusiana nini na mpira? Au yeye ndo alikutuma ukaahidi kuwa utavua nguo? Acha ushamba brother. Bahati mbaya hata wanasimba wamegawanyika, 60% hawakupendi. Kama unataka udumu kwenye football na ufanikiwe, badilika. Sawa Mr. Mwijaku. Huo ni ujumbe kutoka kwa Yanga_Sports Club_Tabata TBT ambao wameweza kujitokeza mara baada ya Mwijaku kuweza kuzungumza hayo. Ninao pia ujumbe wa Baba Anjo ambaye amejitokeza naye akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: hayo mambo binafsi jamani, soka lifike kwenye kudhalilishana, hayo ni mambo binafsi. Lakini pia nimepata comment ya Catherine, ni mrembo kabisa huyo, amejitokeza akakasirika kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo amechukia. Akasema, we naye acha mambo yako ya ajabu, habari za kuumwa wewe zinakuhusu nini? Wewe mwenyewe hapo unaumwa, lione tumbo kubwa lakini akili hauna. We mwenyewe ni mgonjwa, acha kuzalilisha watu. We anayekujua kama ni mzima ni nani? Mpira haupo hivyo, tatizo unaropoka tu, hata mpira hujui. Lo, jitu zima hovyo, kuumwa kwake wewe kuna kuhusu nini? Ehe, mambo yamekuwa ni mazito, lakini pia mwana HAS_BILLION ninajitahidi sana kuzitafuta comment ambazo ni positive, kwa sababu zote nyingi, 99% ya ambazo nimezisoma zote zinamkataa Mwijaku. Hujafa hujaumbika baba, wewe na huo ulimi wako utakuja kukuponza. Hamna baba, hii ni skendo na haina nguvu. Kama ni HIV wengi wanayo na wanaishi, wewe una gundu na haufai kuwa mhamasishaji. Comment ambayo pia nimeipokea, we ni mzima kwani? Yaani wewe ndo muathirika na ile video yako ya umeishiwa mbinu na imekuuma. E bwana, akaweka pia maneno ambayo ni mazito, we don't have to speak them. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu wengi wamejitokeza kuweza kureact kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza Mwijaku. Najua pia mwana HAS_BILLION ambao amesha subscribe na kubonyeza alama kikengele, karibia update zote kuhusiana na Mwijaku umekuwa ukizipokea kupitia hapa hapa HBTV. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kazi yangu nitakuwa naendelea kusogezea update zote ambazo nakuwa nimezipokea, na nitakuwa nafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unakuwa ni sehemu ya HAS_BILLION kwa kusubscribe, kubonyeza alama kikengele. Instagram tunatumia jina la HBTV_HASBillion. Ukitutembelea kule unatupata na update zote utakuwa unazipata kupitia kule. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.